Police woman. Police. Na ungejua kwamba
Ndiposa matendo yake ilikuwa inamtambulisha yeye.
Bora
Sijui wewe unatambuliwa aje katika familia ambayo Mungu amekupatia, unatambulika aje?
Eyei tokona Limoritae iyong kwai.
Ni siku mbili sasa kwa mafunzo yaliyokuwa ya semina ya akina mama katika kanisa la A.I.C Mlimani. Aidha, mafunzo hayo ambayo yamekuwa ya dharura zaidi na ambayo yamekuwa ya mafunzo makubwa zaidi kuhusu familia, namna ya kulea familia wakiwa nyumbani, hususan haswa akina mama. Hawa tu ni baadhi ya walimu waliokuwa wakifunza kwenye semina hiyo.
Tunaambiwa Dorcas alikuwa anavalisha wajane. Ile siku ambayo alikufa, wajane walikuja na kila mtu na kile ambacho Dorcas alikuwa amewalisha. Na sisi wamama wa sasa, kwa kazi ya Mungu, kwa nyumba ya Mungu, ni nini hiyo hata moja ambaye unaweza kukumbuka nayo kwa nyumba ya Mungu?
Msimamizi wa semina hiyo Mheshimiwa Susan Aletea maarufu One Rep, aidha ameweza kuwasihi wakazi walioweza kufika na kuhudhuria vipindi vilivyokuwa vikifunzwa tangu jana kwenye semina hiyo kuweza kwenda kuhamasisha wengine ambao hawakuweza kuwa na muda wa kufika kutokana na umbali au kutokana na shughuli zingine ambazo walizokuwa nazo, kwamba wasaidiane kwa pamoja. Wamesema hilo tu ndilo jambo litakalotetea na kuleta familia itakayokuwa ya furaha maishani.
Anakuja mapema, anakupenda, lakini kwa sababu unaanza kumea makucha kidogo, unaanza kuonyesha makucha kidogo kidogo, unaanza kumfukuza. Simlaumu, atakapoanza kulala nje usimlaumu tafadhali. Mamangu anacheka. Kuna mamangu ana mahali ameadari kabisa, but that is the truth of the matter. Nimeolewa sasa kwa miaka 26. Mwaka huu we will be celebrating our 26th anniversary. Miaka 26. Na mimi napenda kuambia watu hivi, miaka 26 kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Ira hata kuchunwa. Wacha hata baba kuchunwa na tulembe epochene otwani. Si kwamba hatukosani, kwa sababu mahali panapo wanadamu lazima kukosana iko. Bwana asifiwe. Lakini katika hali hiyo lazima ujue, eh? Lazima ujue utahandle aje hiyo makosa. Lazima uambie Mungu, hapa utanipatie hekima. Bwana asifiwe. Aliyerauni kingiling kingiling tani kijini hata mare iko na makosa. Yake ya kutoa ya mboga. Saa 5, si ndio? Kesho hiyo asubuhi atoke saa 12 tena. Aende aanze kufikiria, sijui leo nirudi, sijui nipate tu safari ya kazi ndio nisifike kwa hiyo nyumba. Umeenda kulala leo, umetoa hata t-shirt, sasa umeenda kulala na.
Walimu waliokuwa wakiendeleza vipindi hivi aidha wameweza kuwasihi wakazi waliojitokeza na kuweza kushiriki kwenye mafunzo haya, aidha kwenda kusaidia vijiji vilivyoko katika mitaani wanakotoka, bali wasio wakikatalia elimu pia. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana Wikendi. Bye bye.